Kwa nini Nonini alitokaga Calif?
We, mzee, ni after how long?
Yeah. Hii ni after 20 years, so ndio na feel ni kama saizi mko less emotional, mko more mature, mko more mature.
Yes, definitely, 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 definitely.
I think wounds zisha heal ka kulikuwa na wounds zozote.
Because hata hii story ya genge na Grammys at least pia ili soften vitu kiasi, cause tumekuwa on celebration mode.
Yeah.
Tumekuwa on celebration mode mpaka saa hii. So I think unajua ikifika mahali mimi on my end, cause kila mtu iko na story yake.
Yeah.
Mimi ikifika uja pale Calif haikuwa jela.
Yeah.
So ukifeel ni kama unataka career yako ende direction fulani, ya grow design fulani, ulikuwa free ku move.
Kugrow. Yeah. Yeah.
So but unajua sasa now with human being tu vile ukuaga tu, kutakuwa na fujo, wase kelele, ni kama tu wewe, I think wase kwa sema sijui umekosana na Zack, sijui nini, vitu kaa hizo, si ndio?
Yeah.
Nilikuwa nasikia vitu kaa hizo. So wase wali make ikakuwa kitu bigi sana. But to me ilikuwa design moja, Nonini alifeel anataka kumove in a certain direction, ama naona ni kama hapa Calif imemfungia. So akaamua kutoka. Ni vile tu mtu anaweza toka maybe na noise na kelele nini. Wase wale walikuwa mahardcore fans wetu wanafeel kama jamaa mnaachana kwa nini, na vitu ndo zinaanza kulipuka nini nini. So kelele kelele tu mingi tu ndo ikaleta issue yote. But all in all ilikuwa ni jamaa alikuwa anataka kumove in a certain direction.
Yeah. 'Cause ilikuwa after si Manzi wa Nairobi ndio ilikuwa the last song alifanya huko ama Wekamu?
Wekamu 2003.
Wekamu ndio ilikuwa. Ilikuwa Manzi wa Nairobi ndio ilianza, alafu Wekamu next.
Wekamu, yes.
So 'cause nakumbuka one minute mko pamoja, the next minute iko. Yeah. So haikuwa ni story na the first thing ukame up ni Mula.
Yes, Mula. Yes, definitely. Pia hiyo iko. Pia hiyo iko, cause unajua the moment mnalima shamba pamoja.
Yeah.
The moment hiyo inaitwaje? Mkivuna pia mnafaa mkule wote.
Yeah, mnafaa kula nyi wote.
Lakini sasa msee mmoja akiona, hizi mahindi ni zangu jo, na sasa ndio mmelima.
Yeah.
So inaleta pressure pia yake.
Yeah. Oh, okay. At least haikuwa kadem fulani.
Haikuwa dem, haikuwa dem. Dem walikuwa wengi, so haikuwa noma.
'Cause talking of girls, kuna hii story ingine pia ile ili happening around the same time. 'Cause unakumbuka hiyo time vile tulikuwa bado, tulikuwa ma youth, tulikuwa bado young.
Yes.
So nakumbuka much later kuna time nikapatana na Nonini, I think tulipatana Capital.
Okay.
Alafu akasema tulisikia unaambia wasi huandika ngoma zetu kampo. Nikashindwa like hii story ilitoka wapi? Of course ningetaka saa kujua wewe hiyo story uko naijuaje? Hii story ati Mwafa alikuwa University of Nairobi akiambia wasichana andika ngoma za Calif.
Unajua mi nilisikia tu juu juu.
Yeah.
Nilisikia tu juu juu. But now unajua mi nakujua kama Karius.
Yeah.
So mi haikukuwa, sikupay so much nani, sikuipatia attention kwa sababu sasa yani
Yeah.
ni kitu haikuwa nimekia any sense. Ndo mimi nilisikia tu but sikuifuatilia. Unajua mtu kama Nonini alicommit way ile, alicommit na different, yeah, I think alicommit kama msanii maybe ama mtu.
Yeah. Yeah. Yeah.
So yeye atakutreat kama msanii. Buda tu unasikia tu unaambia watu. Lakini sasa mtu kama mimi ningekuja nikwambia hivyo, so ungeshindwa sasa.
Sasa mimi
Huyu jamaa kwani kichwa yake imeruka nini?
Yeah.
So ni hivyo tu.
Oh, 'cause mi sana nilikuwa na theory yangu. 'Cause hizo siku sijui kama unaweza zikumbuka, but like hizo siku za Calif kulikuwa na ude moja, rest in peace, Lady S.
Yes. Yes.
Lady S alikuwa na best yake fulani. Dem tu wa Dandora tu bana. Ka dark skin fulani.
Dandora.
Dark skin fulani alikuwa na tako si tako.
Naweza mkumbuka.
So huyo dem kuna vile nilikuwa natry kumkatia, but around the same time, si wote tulikuwa young hiyo time, so mtu yote asichukue anything, but around the same time Clemo aka express interest kwa udem.
Yes. Yes. Asichukulie.
So udem of course akaangalia kuna a real bachelor eligible, alafu kuna iraya, kuna mlala hoi.
Yes. Yeah, raia na babolanda.
Yeah. I think akachagua. So I think 'cause hiyo ndo the only thing muangaliaga, mtu alikuwa na kamkampo ule angewaisema kitu yote against mimi ilikuwa because Lady S alikuwa nakatiwa na raya fulani hapo kampo.
Yes. Kitu kama hiyo. Yes.
Raya fulani kunaitangwa Linus. Ilikuwaga player mbaya. So ilikuwa namkatiaga, alafu sasa alikuwa anatokeaga na best yake. So best yake nikatry natry kurusha rusha.
Okay.
Then the next thing nasikia hii story, nashindwa like nani anaweza sema kampo, the only connection.
Yeah, hiyo kampo, yes. Ukamake connection. Nilisikia but sikupay so much.
Yeah.
Sikushughulika cause sasa wewe mimi nakujua in a different capacity.
Yeah. Alafu nini hizo decisions, ukithink about it, una feel pia youth ili play a role, like in the fact, like even the whole Nonini story, the fact mlikuwa young sana, mna come into this money, cause na feel ni kama pia the struggle haikuwa for very long, sindio?
Gani? Yes. Yes.
Like when you started taking the art seriously, I think like in 3-4 years mlikuwa mshalipuka ama?
But unajua kijana ni kijana, youth ni youth.
Yeah.
Bila hizi, bila vitu kama hizi, yani unajua pia mtu aweza shindwa, kwani ni jamaa, kwani mlizaliwa na different dimension mkatokea mnajua kila kitu.
Yeah.
So hizi ma mistakes hizi ndo zimetuleta mpaka hapa, unaona. So mtu kama mimi sijawahi regret anything ili happen that time. Na mimi husemaga kila kitu pia happen for a reason. Yani so any blunder ilikuwa pia ilikuwa na connection na the younger selves, the younger selves, yani ilikuwa pia na definitely pia kulikuwa pia na outside forces pia definitely pia zo come into play, unaona, cause unaweza pata situations zingine unapata kama maybe mtu close tu, mtu ule usikiaga, mtu kama madhako anakuambia kwa nini unashare hiyo pesa na watu na we ndio superstar, kwa nini unashare pesa na watu?
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona? So mother amesahau mkilima shamba jo pamo, kwani hizi songs zinatokea tu from nowhere.
Yeah. Yeah.
So unapata pia ukisikiza pia which comes with the youth.
Yeah.
Kwa sababu the more una grow, the more unapunguza kusikiza mambo za watu.
Yeah, hizo noise za nini na nini.
Hizo noise.
Sa we na Clemo mliwezaje kumaintain hiyo love? Because I'm sure of course bully.
Sasa sisi unajua si yetu sasa ni noma. Yetu ni maparo wetu angetoa noma. Unajua watu wanajuana to death.
Yeah.
So ni noma. Ukifanya hivi ni noma. So yetu ilikuwa ni more than hii mziki.
Yeah.
Yetu ilikuwa jo ni maparo, inakuwa kuna nini, kuna shida gani, kuna nini. Hao watu wametuona jo tukiwa toi tumezaliwa. So si yetu jo ilikuwa ni hii ni family. There is no way yani tunaweza kwa sababu yes wase ubishana nini, but all in all tuko pamoja. Nikaa ukisana bro wako bado tu mtasikizana tu.
Yeah.
So yetu inago deeper kwa sababu maparo yetu wako involved.
Oh, maparo alikuwa involved. Na hii nini decision ya kuamua like kujenga keja next to each other, hiyo ilikuwa
Ili happen too natural. Kwa sababu unajua sasa tena maparo ako hapo busy, wanauliza mnafanya nini Kilimani?
Yeah.
Mnafanya nini Kilimani? Mna make dough pamoja. So tuna make dough pamoja. So naturally tu itakuwa buda hii ni yetu, hii yetu ni mpaka tudedi.
Yeah.
So tukaget tu hizo mashamba huko kimungumungu, tukaangukia endorsement moja fiti na tukaanza
Yeah, leo lazima tubonge figures jo, 'cause tumekuwa tukisikia figures hapa jo, 'cause
tujenga. Ulisikia figa gani mzee?
Tuko tunabonga na nani anaitwa Daddy Owen.
Mm.
So Daddy Owen alikuwa anatuambia vile at some point Safaricom alikuwa amemcontract, ilikuwa gani 300K per week.
Per week, yes.
Ilikuwa ni 300K per week.
200K per week.
Na alikuwa like yuko booked like every weekend. So unapata hiyo ni 1.2 inatoka kwa Safaricom, alafu sijui ngapi inatoka kwa ngapi.
Anaita mic.
Yeah.
Siku hizi wanaziita mic.
Yeah, so nikakaa nika notice mlikuwa mnaishi vizuri jo, 'cause sisi mi na Rapture tulicheza na Safaricom, yani mpaka niko karibu kurudi huko jo kulia jo.
Sasa nyinyi pia the blunder, nyinyi mnajipeleka nyi wenyewe. Wewe ndio manager, wewe ndio.
Zi Zi yetu ya Safaricom.
Wewe ndio A&R.
Zi
Yaani
yeah. Maybe ni hivyo.
ukweli uongo?
Maybe ni hivyo, but yet ski wacha nikwambie tofauti maybe yetu na nyinyi.
Ya, asi maybe buda mlienda wenyewe kujitetea.
Mi na Rapture tuko Ghetto Radio, tunafanya show inaitwa Rauka.
Yes.
So tuko hapo tu tunajua tunacheka tu zile za tunabonga tu maujinga zetu. Tuka get call kutoka kwa msee fulani anaitwa Jerry. Jerry I think alikuwa anafanyia kampuni inaitwa Red Sky. Jerry ni babi. Unajua ni ule msee hafai kuwa anatusikiza. So ushaimit msee anamwambia yo asikize, uko like wewe unatusikizaga kwa nini?
Ambia, wacha hizo.
So I think by the time alituwekea mita kwa meza, hata hatukutaka kusikia tunaisplit wase wawili. Tulikuwa zile ofa iko natusikiza, tukairukia.
But ni sawa.
So baadaye na kama nasikia hizi figures Safaricom iko inapatia wasi, 'cause pia nani ilikuwa the same, anaitwa Abel pia. Yeah, so wacha tuanze na Airtel.
Meters.
Yeah.
Meters.
'Cause yako ya kwanza ile ilijulikana haikuwa Airtel, ilikuwa Orange.
Yeah, ilikuwa orange, ilikuwa orange.
Yeah. So hii deal ya Orange ilikuwa gani mangapi?
Nataka wase wa KRA tena nirudie tena kwa mara ya pili.
Ah, zi. Zi KRA kitu interesting hiyo, unajua hiyo ishapita hiyo. Hiyo ni statutory.
Hapana, na joke tu. Na joke tu. Tulipigwa mita 10.
Oh, okay.
Yeah.
Damn. Hiyo time mko how old your time?
Nilikuwa nangoja useme damn.
Yeah, mko how old your time?
2009 tulikuwa old. Lazima je nipige mahesabu nyuma.
Ndio mna close to 30 ama zi 30.
Hebu pige hesabu.
2009, 79, 30.
30, 30, kwa 30 years.
Yeah, uko 30 hiyo time. Yeah. So hii financial discipline ilitoka wapi? 'Cause at 30 ukipatiwa 10M, okay, na guess wewe ukipataga 10 ilikuwa nusu ni Clemo, nusu ni wewe.
Sasa ilikuwa ni yetu si wote. Now what happened ni hii. Kumbuka maparo wanatuharas stori za keja.
Yeah. Ah, okay.
Mbuyu wa Clemo, rest in peace.
Yeah.
Mbuyu wa Clemo ndo alisimamia makeja zote mpaka zikaisha.
Oh, okay. Oh, ende kwa nenda nini construction site. Oh, okay.
Ndo kwa hapo. Hapo. So tungekulaje hiyo do?
Oh, okay.
Tungekulaje hiyo chapa? We niambie.
Nacheki. But
Yeye ndo alikuwa hapo na mabooks, kila kitu. Sand, nini, lori ya mchanga imekam, nini imeletwa, nini mawe zimeletwa, fundi amelipwa hivi, nini. Kila kitu.
Alafu sasa nini, tuki break down kidogo, land mlibuy mangapi?
Land hiyo time ilikuwa 7 chwani. So zote zilikuwa 1.5.
1.5. Okay.
7 chwani.
Na mliplayaje safe ndio msichezwe? 'Cause Nairobi ni Nairobi buda. Nairobi mtu ujenga alafu kesho unakam pata msee iko umejenga kwa ardhi yako.
Aya. Aya. Wacha tu niseme. Uja kuna kitu itwaga tenda wema, nenda zako. Unaona? Hiyo ni kitu mtu kama Clemo yani imekuwa sana kwake.
Yeah.
Saa zingine si all about the money.
Yeah.
Saa zingine pia tu inafika mahali tu kama mimi tuseme vile wasee wananitokea, oh buda tu record nini, unaona huyu jamaa ni mdeli, una record na yeye, haumutishi do nini, yani we tenda wema as you move. Unaona, so kuna time Clemo alirekodia, unacheki ule Spike, ule, unajua Spike wa Mandae.
Yeah, Spike wa Mandai. Yeah.
Sasa huyu Wamboi, nakumbuka Wamboi, dem alikuwa anaitwa Wamboi. Dem fulani anaitwa Wamboi.
Oh, sio nikanamkumbuka.
So huyu Wamboi alikuwa anaita Spike uncle.
Oh, okay.
So Clemo akarekodia Wamboi song hizo siku. Roho safi tu.
Yeah.
Wamboi ni yule sijui alikuwa ametoka high school.
Alikuwa nishigi Seattle.
Wamboi, dem light hivi.
Hey, I think nimekumbuka vile umesema hivyo,
Yeah.
Si umekumbuka alikuwa anaishi States akikuja nini.
nimekumbuka. Yeah.
Dem ma story kibao. So Clemo alimrekodia song. Hata hiyo video walishoot kwa keja Spike.
Yeah.
So ile roho safi tu, hakuna noma. So Spike aliguswa sana, yani kitu kama hiyo na shida yani jamaa wame kitu roho safi. So ndo akibonga bonga na Clemo nini, ndo akaambia Clemo, by the way, tuko na mashamba huko kwa askari tunazikatakata. Hiyo time ilikuwa ni bush bado.
Oh.
Alimwambia tu hivyo tu. So ndio hivyo ndo Clemo akaenda akazicheki, alafu akanicall akaniambia, by the way hapa kwa hiyo time ilikuwa bush huko.
Yeah.
So pia mimi nikaenda tukacheki, so tukachukua tu leap of faith.
Oh. Hiyo time 1.5 iko inapata space inatoshanaje?
Hiyo ni eka moja because tuko kwa half half.
Oh, iko saizi jo buda jo.
Huko sahi ni half ni ka 14M sahi as you speak.
So ile 71 ni kaa 20 fold.
Yes, 20 fold, 20 fold. Yani si mimi as we speak tumekalia ki 14M sahi as we speak.
Oh, hiyo ni poa sana. Oh, hiyo ni poa jo. So okay, Spike ndio aliwajenga bila, 'cause hiyo ni kitu moja mwambia gasi, like koza wasoko majuu kuna kuwaga na mafans wengi sana wa iko nini wako majuu, na mu shindaga nikiwambia jo kibuy land hii country kuwa rada.
Yes. Wase unajua wase wanaogopa, yani story ya mashamba imekuwa noma mpaka wase nikawa wamerudi sahi wanataka kubuy tu mahao.
Yeah.
Yani story ya mashamba imekuwa noma, imekuwa noma sana.
Na hao pia kuna guarantee mtakaa mwambe iko kwa airport path.
Na hao pia pia bado yes, iko kwa airport path pia kuna vitu kama hizo. Lakini sasa unaona sasa si yetu ingekuwa hard tuchezee kwa sababu simuona tu kitu jina
Yeah, jina. Yeah, ni msee anaelewa nini.
yes, nani jamaa mfiti.
Oh, okay.
So hivyo ndio vile tuliwa hizo mashamba.
Oh, okay. So hii ni deal ya nini ilikuwa hiyo. Alafu after hapo ndio kaanza kuwork na Safaricom.
Yes, tukafanya hiyo nani, tulifanya inaitwaje? Ilikuwa inaitwaje hii show? Tulizunguka by the way.
Yeah, naikumbuka. Yes, Safaricom ilikuwa inaitwa
Oh, Safaricom Live.
Safaricom Live.
Safaricom Live, yes.
Safaricom Live.
Yeah.
Yes.
Hiyo ilikuwa ni ya kusetiwa na retainer.
Yes. Uliambiwa nani hiyo?
Si ndo nakwambia kila mtu, I think tumeambiwa na kila mtu, I think ashatuambia ni
Daddy.
Oh, dada ndio aliambia.
yeah, Daddy Owen, I think umse pia anaitwa Abel Mutua. Yani wase wote wamekuwa wakituambia history ya retainer, history ya
Unajua hapo ndo the first time tuko nalipo. I think pia vile tulikuwa wasee wengi, unaona, kwa hiyo ilikuwa my thought, ilikuwa wasee wengi.
Yeah.
As much as ni Safaricom wako na do, hawezi toa tu chapa mingi hivyo mara moja ulipea wasanii.
Yeah.
Tulikuwa wasanii kaa 8 kina Red Sun nani.
Yeah.
I think ingekuwa hard as a company kulipa wasee tu hivyo mara moja. So walikame up na hiyo idea ya kutulipa, nika tulikuwa tunalipwa salary per month, which ilikuwa ina make sense.
Yeah.
So ilikuwa inalipwa per month, pa, pa, pa.
So kila mwezi ilikuwa mangapi hivi?
Buda anataka kujua kila figa je,
Yeah, zizi hii ni ya ku wajaiwaga ni ya kuchanua, cheki, hii ni ya kuchanua zile waja zile raha ufikiriaga, wasiofikiriaga usanii ni mchezo, natakaga wajue jo.
maiji anataka kujua kila. Yes.
So
Ojo mtu atakaa chini aseme kwani hizi vitu hazifanyiki sahi? Msanii atauliza hivyo, hizi vitu zitafanyika sahi kweli jo?
yeah.
Hizo nyinyi mnatuchocha, hizo ni siku za zamani hizo.
Zinafanyika bana.
Siku hizi hata muziki hazichezi kwa redio siku hizi, tutatengenezaje hiyo chapa?
Yeah.
Unaona, but tulikuwa tunapewa nusu mita per month.
Oh, okay. Na mlikuwa contracted for
For 1 year.
1 year. Damn, nasikia jo. Yeah. Hiyo, lakini tutafanya wase wataenda studio jo, tulia jo. Wahenga walinena.
But unajua ni important sana. Wacha niseme lazima, unajua hii ndio chance upataga kuspeak our truth.
Yeah.
Unajua kuna ambassadors wa mziki.
Yeah.
The biggest ambassadors waga ni ma DJ.
Yeah.
Na Wacha niseme hivyo cause utapata ma DJs wengi wanaingia ku DJ kwa sababu inakaa kitu cool.
Mm.
Hawajui the responsibility wako nayo.
Mm.
Sio ni kitu nataka kusema hapa. Sasa hii naongea na ma DJ. Ndio ikuje sasa mpaka msanii aweze kugeti chapa, lazima kukuwe na kitu imefanyika huku chini ndio wale corporate waone.
Mm. Mm. Mm.
So DJ yuko na a very huge responsibility. Si kucheza tu mziki kufurahisha watu. Wewe unabeba culture. Na more so inaanza na culture ya home.
Yeah.
Lazima ukue a Kenyan DJ. We ni DJ wa mziki za Kenya first before anything else.
Mm.
Mimi mtu akiniambia ni ya reggae DJ, mi husema kwenda kabisa.
Mm. Mm.
Kwenda kabisa jo buda. Niko na ma DJ wengi wa bese zangu ni wa reggae, lakini I'll have to say the truth.
Mm. Mm. I understand. I understand. Yeah. Yeah.
Now, ukiangalia amapiano, because nimekuwa naifuatilia sana kwa sababu mimi na like mziki za SA more kushinda za Nigeria.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu wasi wa Nigeria wao hutaka sana kubelong.
Mm.
Shida yao ni America wa inawaharas.
Mm.
Wao hutaka kubelong. No wonder hao walianza kuimba na kizungu nini, but wase wa SA waga maintain culture yao.
Mm.
They are using their language.
Mm.
Sasa mi hiyo ndo kitu mimi ulean towards kusikiza wase, cause wananikumbusha vile mimi waga nimededi na Sheng.
Yeah. Yeah.
Wananikumbusha hiyo kitu sana, hao jamaa wamededi na lugha yao. So hata nikisikia msanii wa Nigeria akiimba na lugha yao, mi waga nasema yes, sawa, ni fiti kufungua world nini, but lazima kuwe na aspect ya uculture yetu isipotee.
Mm. Mm. Mm.
So ma DJs wengi, kama naweza pick kama DJ Maphorisa, kuna DJ anaitwa Kabza De Small, hao walikuwaga ma DJ wakadecide kukuwa ma producer.
Mm. Yeah.
Yani design moja walijirusha kwa hii music industry, lazima tu push hii culture yetu
To the next level.
to the next level, pia sisi tukue a part of hii journey.
Mm.
Ma DJ wetu wanafanya nini? Hao ni a part of, wana push culture zingine.
Mm.
So mi ningependa tu wase warudi home. Kama we ni DJ, anza kujinvolve na wasanii, be part of the process, making hizi songs pamoja, bring ideas zako, ndio hata ukicheza una make dough,
Mm. Yeah, ndio hata ukicheza pia una make do. Mm. Mm.
Makes sense.
na pia unacheza kitu uko involved nayo, na the biggest thing una push culture yako, kwa sababu yes, sisi wote tunatafuta chapa, but I make any sense DJ Mkenya kwenda kucheza Sweden, anacheza reggae Sweden?
Mm. Mm. Mm.
Mzungu anataka kusikia kule umetoka, hata kuja kuuliza, hey, those songs are hii mwenye kitu spark nio ndio kitu wase wa mapiano wanafanya.
Yeah, kule umetoka. Mm. Yeah, yeah.
Maambassador wa mapiano ni wengi. So kujibu saa hiyo story ya vile tulimake chapa kitambo, tulikuwa na maambassadors wa mziki zetu from wase wa redio walikuwa the biggest ambassadors wa mziki zetu, ma DJs walikuwa the biggest ambassadors wa mziki zetu hiyo time.
Yeah. Mm. Mm.
So hiyo hype, hiyo vibe ikaspill over to wase wa corporate.
Mm.
Wase wa corporate pia ni mafans tu, so hao wenyewe wanasikia wanasema, hey, hizi noma.
Yeah.
So that's the only way tuliweza kumake hizo machapa.
Mm. Mm.
But hawa kidi wa saa hii tutawa encourage, tutawa inspire, but lazima pia tuongele juu ya the root cause, kwa sababu hawa, yani mwanamziki ni mtu wa kupewa moral.
Yeah. Mm. Mm.
Mimi the moment Ruka ilianza kuchezwa, kina Jimmy Gathu anacheza Capital, nikajua lazima ni record ngoma ingine kali.
Yeah. Mm. Mm.
Nikaingia nikarekod Nipe Asali. Nipe Asali pia ikachezwa na kina Pinye kwa The Beat.
Yeah.
Nikasema jamaa mtanjo ngoma tatu jo itakuwa mbaya.
Mm.
So Msanii uko gani hivyo?
Mm.
Ni the same tu na mtoi.
Yeah.
Mtoi akitokea namba 3, ukimuencourage atakuwa namba 1.
Yeah.
Ukimbash utamkuta namba 10.
Mm.
But ukimuencourage, correct, wewe endelea nini, atasema sasa mimi namba 1. So msanii ana need encouragement.
Mm.
But the moment hizi mamziki zina take space, kwa sababu mswa redio lazima kae chini ajue nikicheza Afrobeat 6 na nicheze mziki moja ya Kenya, nimenyang'anya, kuna wasanii kadhaa nimewanyang'anya space hapa, which from huu msanii mmoja unaweza angukia Jua Cali mwingine.
Mm. Mm.
From hawa wasanii wa sita unaweza angukia Nameless
Yeah. Yeah.
mwingine, kwa sababu aujui jo kuna mtu, kuna mkidi maybe ana need tu hiyo encouragement tu, si kuwa bash.
Yeah.
Kuna mtu ana need tu, msee amepotea, maybe ameenda hivi, akiambiwa, kwa mimi nilikuwa nasema tuseme tu ma DJ wangekuwa involved, kama vile kinao DJ Maphorisa wako involved, wangeambia hao mavijana wa Gengeton, buda, hizi makaso jo zinaleta pressure, sasa jamaa tusongeni.
Mm.
Mimi mpaka niliimba nao.
Yeah.
Mimi reason niliimba nao ni kuencourage jo, kuambia jamaa tuendelee hivyo tuendelee hivyo hivyo.
Mm.
So for our watoi kumake chapa, lazima jo foundation jo ikuwe set.
Yeah. Mm. But hii story ya kutopenda Kenyan music, see, I think ni it's like a very deep problem, because nafeel ilianza na mabuda zetu, then ika spill over.
Yes. Yes.
So do you feel like it's too late, ama wewe unaona bado kuna hopes za one day kuna msetu ataamua, me I'm a Kenyan DJ, play Kenyan music?
Unajua, yes, unajua ukiingilia kitu, hata sisi vile tuliingilia mziki.
Mm. Mm.
Yes, tulikuwa mafans wa music, but we had to understand.
Mm.
Ilibidi to understand the music.
Yeah.
Verse ukuwaga 12 bars, chorus kwa hivi, kuna kitu inaitwa bridge, production kwa hivi, bassline kwa hivi.
Mm.
We had to understand. Ni kama tu jamaa akitaka kuingilia kucode, lazima understand the language.
Yeah. Mm. Mm.
Unaona? So the moment una decide kukua DJ, this is more than just playing the music.
Mm. Mm.
Lazima understand mimi ni an ambassador of a certain culture.
Mm.
Na culture yako ni culture place umetoka, place umezaliwa. Ni vile sisi tu tuna represent Sheng and everything.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Ni the same same way. So as much as hii kitu imekuwa historical, Buda, lazima tuanze kuwa wase wa sharp. Hii kitu ianze kuchange. Kwa sababu kwa nini watu hii wako busy wana represent jo culture ya Kenya, na nyinyi kama DJ am represent culture, nyinyi kama watu wa radio stations am represent culture.
Mm. Mm.
Unaona? Watu wana need Buda. Tulimit Jimmy Gathu, tulikuwa tumeenda Capital FM, tukapanda juu, tukaambiwa hajafika around 6.
Yeah.
Mimi na Clemo tuko na CD ya Ruka tumeshikilia hivi. Hiyo time Capital FM wako wanacheza mamzee yao, wanacheza 1 2 3.
Yeah, local. Yeah, yeah.
Tukishuka kwa lift, lift inafunguka hivi hapo ground floor, guess what? Jimmy Gathu.
Mm.
Ilibidi turudi ndani jo. Jimmy Gathu akaingia, tukajiintroduce, ni aje Jimmy Gathu, mimi ni Jua Cali, huyu ni Clemo, tumefungua studio yetu, record label inaitwa Calif Records.
Yeah.
Yani si ufuatiliaga Hits Not Homework sana, si ni mafans kutoka siku zako za KTN nini.
Yeah.
Tuko na song yetu hapa inaitwa, na hiyo time tunajua Capital FM ni noma.
Mm. Yeah, yeah.
But tulikuwa tunajua Jimmy Gathu ni msee wa mtaani, msee wa Kariakoo.
Mm. Kariash.
So Kariakoo na Kiswahili ya Calif ni the same, hakuna tofauti.
Mm. Mm.
So tukampatia hiyo CD.
Hangeruka.
Mm.
Ati?
Yeah.
Angeruka.
Angeruka.
Si ati jumpatia ruka.
Oh, skadweshikanisha kali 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 kali, angeruka mzee, angeruka.
Yeah.
So tukafika huko ni 18th floor.
Yeah, 18th.
Tukamwambia buda shukran, na si tukastep. Akasema sawa jamaa, na si tukastep. But the time tunafika kejani, ma 3 nini, tumefika kejani ilikuwa around maybe kama 8, maybe 8, 8:30. So tukasema acha tutoke Capital tusikize. Joe Jimmy Gat anacheza hiyo song the first time tumemeet jo. Buda, hiyo kitu itakupatia moral gani kama msanii?
Yeah, najua.
Itakupatia moral gani kama producer? So job yetu saa hii jo ni kuspark tu brains zao wase, kuwapatia moral, 'cause you never know, kunaweza kuwa na Nameless hapo ndani, kunaweza kuwa na Wyre jo hapo ndani.
Afu vile tu umesema, it's the easiest way for the DJ to become a millionaire.
Yes, rudia tena, irudie tena wasikie.
Najua like kuwa the one DJ known for Kenyan music, ukuwe like strictly, hata ukichezaga kitu ya nje, sema umecheza Darasa, umecheza Darasa juu iko na BN, but otherwise kila kitu ni Kenya, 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 Kenya.
Yes.
DJ 254.
Yeah.
Yes.
So I think itafanya mtu atafika. Alafu naona gani kama hiyo pride siku hizi haiko. Nakumbuka kama juzi kuna nani, kuna niliwatch interview udem anaitwa Lynn Ngugi. Alafu Lynn alikuwa nabonga juu vile kitambo alisikiza artist anaitwa Immortal Technique, bla bla bla. Alafu nakumbuka nikakaa nikaambia si huyo lazima kulikuwa nasikiza show yangu.
Yes.
Nikakaa nika notice kitu moja ile ina lack size, even with radio DJs, radio presenters, hakuna mtu anataka kuintroduce watu to new music.
But they could break songs.
Umenotice? 'Cause that's the beauty of radio.
Buddha. Yes, yes.
Mi sitaki kukuchezea kitu shaskia, nataka kukuchezea kitu hujaisikia.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Hiyo itwaga kwa ma DJ, itwaga ku break songs. Ma DJ hawezi break songs mzee. DJ anangoja jo song itrend jo kwa TikTok jo.
Ndiye akuje icheze.
Unaweza uliza jo DJ, Buda uli make song gani popular? Haezi kujibu. Hawezi break song. Mi nakumbuka jo, nakumbuka Styles akicheza Ruka.
Yeah.
Yo alitupiga surprise, mimi hata sikuwa na expect. Hiyo time song ya nani ilikuwa imelipuka kwa mix tu zake kwa radio, alikuwa Nation. Hiyo time ile song ya Busta Rhymes na Busta na Puff Daddy.
Ukiwa Scratchaholics. Yeah.
Ile this song make you wanna jump jump.
Yeah.
Okay.
Sasa sisi tunasikia jump jump, mara tunasikia Ruka jo inaingia.
Oh yeah, jump.
Hiyo ndio inaitwa jo ku break song.
Afu inaitwa DJing.
Hiyo DJ.
Ruka na hiyo. Shikanisha, twende.
Yes, hiyo ishikanisha. But all in all, kuna wasee wengi walinijulia hapo.
Yeah.
DJ mwingine wa sahi hawezi cheza msanii ajulikani ama msanii ya trend TikTok, hawezi cheza. Jamaa anaogopa. You have the power, unaogopa nini? Waswa redio, imagine waswa redio wengi sahi lazima ati wanaambia jo ma presenters, angalia nini inaendelea TikTok alafu mcheze hizo muziki. Hawa wase wengine hawa wako TikTok watafanya nini? Kuna wase wengi wako talented wako TikTok.
Yeah. Alafu I think pia hiyo ikikam pia kwa radio presenters, wajua internet ni dangerous. 'Cause mi niko na mtoi yuko 8 years old, na ukimuuliza a name one radio station haizi name.
Kabisa.
Mimi nikiwa 8 years old nilikuwa nazijua zote, nilikuwa najua mapresenter wote. So inamaanisha pia you as a radio presenter lazima ujue the money is the artist. Support hizi raia, 'cause you are another career. Unajua vile technology change, another career can come from that.
Yes. Yes. Yes.
So siwachukue kama kompe, 'cause wewe unajua kile mi nishaikuwa like, kuna time nilikuwa kwa a room full of former radio colleagues and radio what, alikuwa naona they are happy.
Yes. Yes.
Alafu nasema like nishaiwork na hizi raya, but ile freedom niko nayo saa hizi jo, I can never sacrifice it for anything.
Yeah.
But I think ile time una work for a radio station, you start feeling like you own part of it, mpaka unaona ukifight ma artist ni kama that's our company, that's our company motto.
Yes. Yeah. Yes, ndio hiyo, ndio hiyo. Yaani hatuko kwa vita. Mimi na create the content, wewe unaicheza. Tuna fight nini? Buda, tuna fight nini? Mimi na create jo, mimi ndo nakaa chini na nafikiria mziki kutoka kwa hewa. Tunazimaster, tunafanya nini?
Tuna make sure juu ina sound correct. Hiyo kitu nilikuwa nakwambia, hiyo huyo producer alikuwa anaenda kwa gari ya best yake. Hiyo ni kitu ukimaster song lazima udu. Lazima uisikie different, utasikia kwa laptop, usikie kwa headphones, kwa earphones, uingie kwa gari. Lazima isound correct, uende kwa club, lazima isound correct. Hapo sasa ndo mna release. Yaani tuna create, nyinyi mnacheza. Tuna fight nini? Ma DJ nyinyi mnacheza. Sisi tuna create, tuna fight nini? Unaona? Tuna fight nini? Yani the only way, sema sema.
Alafu it gets better. It gets better with time, eh? In that kuna kitu ilikuwa nani alitupatia ile story ati ilikuwa Kolo alikuwa anasema ati kuna ngoma ya ni kuna movie ya Nigeria ukisikiza utasikia ngoma ya Kenya kwa background. This was before they created an industry.
Yes.
After they created an industry, right now wako kila pahali.
Yeah.
Kenya su bash sana mpaka I think that's the reason why hatujafika ile level tunafaa kufika. Usha notice Kenya inakuwaga it's always a fight against, oh, you are mediocre, oh, you are this, oh, you are
Sasa kitu hata umefanya poa umemention hiyo kitu. Sasa jaribu kujiuliza swali moja. Kwa nini nitause Wasomali?
Yeah.
Wasomali wakienda majuu, wao maintainigi culture yao
Yeah.
from ma restaurant zao, ma food, bado vile wanajivaa, wame hold on to their culture. Wakenya ulost tuko ndani, mtu anaweza lost pa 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 pa. Mtu baada ka 2 years anaongea kizungu ingine hata huwezi huyu ni Mkenya, huyu ni, kwa sababu sisi historically we don't hold on to our culture. Unaona?
Mm.
So hiyo ndio kitu imefanya. Hebu imagine wase wa South Africa wanaishi na wazungu na bado au jamaa wamededi na culture yao jo.
Ile accent ni kila mtu, hata kama anaweza do hii accent ya hizi zingine, how do you give accent yao?
Mm.
Buda wamededi jo na lugha yao na wanaishi nao mamjamaa.
Yeah.
Mm.
Buda singekuwa naishi na wazungu wengi hivyo hapa Kenya.
Ati watano ploti moja.
Afu nini jeyo story lazima ni basi kuna mtu unafaa kupatia credit wa Nigeria ule vile ulidismiss ati wana chenjigi kusmu feel ni kama Nigerians who hold on to ujinga yao more than sisi. That's why the Hollywood accent ya Africa ni Nigerian.
Yes.
But apart from that, ushaonaga nani umse Davido just ali grow up, amespend
Yeah.
Atlanta. Yeah.
ushanotice akiwa kwa interview kuna time yo usahau anaingia US, yo rudi back to oga fast.
Yeah.
Kuna time yo usahau. So atakuwa pale aseme kitu na ile accent
Factory setting.
Mm.
ya States, alafu unaona amerudi, hey, oga, oga, niko like Buddha, ni so Atlanta jo. Lakini vile wameishikilia sisi.
So nasema sisi yani mnaona, yani si ati tunaput Wakenya down cause yani wale wasa wame support genge ni watu wako ndani ya culture na ni wengi, yani wamenikeep mpaka saa hii. But naongea in terms of the historical point of view.
Yeah. Kenya.
Yani kwa sababu we don't hold to our culture sana, ni rahisi kuibash.
Yeah.
Ni rahisi kubash kitu tunafanya. Unaona? 'Cause yani wase wengi wanapenda vibe tu ya Ukenya.
Yeah.
No wonder hata hao mavijana wa Gengeton waliweza kustop hizo bongo na ngoma za nani kwa maclub, kwa sababu Wakenya tu naturally wanapenda vitu zao.
Yeah, unapenda home.
Mm.
But kuna a few dark forces wametake advantage ya
Yeah.
Mm.
vitu historical, ndo wanaweza kumake noise. Waweze wanajua kuna Wakenya wengi they don't hold on to their culture nini vitu kaa hizo, so they push the agenda.
Yeah.
Hizi ni ujinga, hizi mziki Kenya ni ujinga, mimi sisikizagi mziki za Kenya, hizi ni ujinga. They push the culture. Hizi food gani hizi nini hizi, unaona? So ni a few wanatake advantage ya history.
Yeah.
But yani all in all tuna need jo pia, yani tuna need jo kufightia culture yetu to the fullest. Ndio hata DJ, hii ndio reason au ma DJ wa mapiano naona maclip, ma DJ wako Miami, ma DJ wako Australia, ma DJ wako wapi.
Yeah. Wanakajaza.
So pia sisi ma DJ wetu Wazunguke wakicheza mamziki zetu hizo area. Lakini si wengi watazunguka kwa sababu kuna ma DJ wengine wa reggae.
Yeah.
What are you bringing to the table? That's the question. What are you bringing to the table? But wase wakijiamas ndani vile ma DJ walifanya, be part of, kuwa basi DJ Khaled mzee.
Yeah.
Be part of the process.
Mm.
Kwa sababu hizi mziki utazicheza kwa sababu pia ulikuwa hapo ukisema, hey, by the way, mi baseline ndo likame up na hii baseline.
Yeah, be part of it.
Yeah, be part of it.
Mm.
Sasa hivyo ndio hao watu watakula hizi machapa kina Abel wana mention, kina Dadiwana na mention, hawa kid watamake hizo chapa.
Yeah.
Kwa sababu kama waswa Safaricom hizi mashows walifanya kitambo sana.
Yeah.
Nikawa wase wame, kwa sababu unajua kila mtu anaenda na hype na vibe, na wave na vibe fulani.
Ni ile wave.
So wase wakiona hizi mziki za Kenya ziko hivi hivi, hakuna mse wa corporate ataku engage.
Yeah.
Mm.
But yani tukikuwa na love ndio hivyo.
Alafu kitu saa lazima pia nitetee wase wa Kenya pia ikikame to accents, who understand kwa nini kuna wale au do accents especially wakiwa huko for easier communication. Najuaga hivyo. Kuna zile raya waga, nakumbuka siku moja tukiwa live tuko na msee fulani, alikuwa anaitwa, alikuwa ni kama ama alikuwa nani?
Sasa buda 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 hata buda ngoja hata sitaki hata umalizie hiyo statement yako.
Kuna msee tulikuwa naye live. Yeah.
Unajua nataka kunipeleka wapi?
Yeah.
Nani? Trevor Noah.
Yeah.
Trevor Noah amefanya job kwa ile TV how many years?
Yeah.
Na ile Johnny, ile ni nani ya US. Alikuwa anaongea na accent gani?
Lakini hakuwa anaongea na ile thick South African si.
Alikuwa si deep buda, kuna the Queen's English hii yetu na kuna hiyo ya States.
Yeah.
Trevor Noah alikuwa anatumia kizungu gani?
Okay, kuna about, yeah, more Britain than but si Kenyan accent.
Thank you. Sasa ni hivi buda, sio kile mambo ya Kenya na buda, sisi tunaongea Queen's English man. Si tunaongea, we talk the Queen's English. Lazima understand hiyo kitu. Sasa ni hivi. Hey buda, ni hivi.
Uh-huh.
Trevor Noah amefanya job kwa a US TV station. He speaks the Queen's English.
Mm.
Yeah.
Wase wa US ilibidi wa conform to vile anaongea.
Mm.
Yeah.
Akisema wote ana understand. Wewe usikuje kama Mkenya uchenja tuseme, hey, lazima niambie mzungu wora ndo anielewe. Atasikia ukimwambia wote atajua.
Yeah, jua
Ai.
Hiza jo buda. But nilikuwa nataka kupatia no example. I don't know msee alikuwa anaitwa nani. Kwani sijui alikuwa anaitwa Ken.
Mhm.
Kuna msee alitubambaga mbaya. Alikuwa anasema, hey, like, hey, buda jo, tuko poa, tuko nini nini. Kuna place, nimefika place fulani, si mgoje, wacha nibonge na msee. Asikia jo msee ali switch. Alafu akarudi back to Sheng. Wacheki, you have to respect that. Like msee akideal na sisi, sikiza buda, akideal na sisi ni Sheng.
Buda, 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 Buda.
Akiwa kule anataka tu ile tu just have a free.
It doesn't matter kama na deal na wewe, it doesn't matter. Mimi jo nimekuambia buda, si nimepiga tua huko sana.
Yeah.
Nikisikia wasee nauliza, buda, kwa nini mnabonga nao wasee hizo wora sijui nini?
Mm.
Ati oh, ndo anisikie kile nasema. Buda, sijui kwa nini ausikii kile nakuambia. Trevor Noah amefanya job kwa a American TV station and he speaks the British English, na wase wazungu walikuwa nasikia. Kwa nini Mkenya anze kuongea mawora hapa?
Because Trevor Noah ni millionaire.
Wacha mchezo.
Trevor Noah ni millionaire, bro.
Wacha mchezo.
Hapo tuta
Speak the Queen's English. Wale wase watasikia, wanasikia.
Mm.
okay. Hapo tuta agree to disagree.
Wanasikia. That's the point.
Najua.
Mm.
Yes.
You don't have to switch. They can hear. Wewe buda unaongea kizungu. You don't have to kwanza kuyumbayumba mawora manini. Unaongea kizungu, kwanza kizungu yako ni correct. Hata kushinda wase wa States. Your English is correct.
Lakini kwa uko kwao.
Buda, it doesn't matter.
Mm.
It doesn't matter. They will listen.
It doesn't matter.
Buda, niko na mabeste. Buda, niko na boy.
Yeah.
Niko na boy nimerekod naye mangoma kadhaa. Boy yuko based boy wa Brooklyn, hata alikuwa hapa.
Mm.
Buda, muongeaga naye mi kizungu yangu na nasikia tu.
Mm.
Si tunabonga tu.
Si. Zina, najua kile unasahau ni najua Mkenya atakuelewa perfectly kabisa.
Mm.
Si ndio? Sikiza, sikiza.
Buda ni jamaa wa States.
Mm.
Si Mkenya wa yuko States.
Ni jamaa wa States, mniga wa States. Born and raised, ni mniga yule wa Brooklyn.
Yeah.
Mi naongea naye, yeye ananiongelesha hiyo kizungu yake, mi namuongelesha kizungu yangu, na hakuna tema nasema kizungu yetu iko very correct, lazima ukumbuke.
Yeah.
Hakuna kizungumkuti.
Sijakata.
Unaona,
Yeah.
kizungu yetu si kama kizungu tuseme ya Waethiopia.
Yeah.
Kizungu yetu ni correct, lazima watu wakumbuke hiyo. So ati mambo lazima niongee wanaelewa, buda, stop.
Zi, mi najua nitakwambia kwa nini. Wacha nikupatie boy mwingine. Uliwahi meet Das wa Walanguzi?
Nani?
Das wa Walanguzi. Ile group inaitwa Walanguzi.
Aliendaga States.
Alienda States. Das, kuna siku tulikuwa tunabonga na yeye, Das akaniambia kitu moja. Unajua Das waga boy mtaa kabisa. Hata Sheng. Kibonga nao msee Sheng leo ni Sheng ya nini?
Yes. Yamegrow mtaani, yamegrow mtaani.
But aliniambia vile alifikaga huko, kuna time alichoka mpaka akaniambia waga na accent mbili. Akiwa Kenya yo bonga tu kizungu yetu, akiwa majuu yo bonga juu yake. Si ati juu anataka ama juu nini, but will it for easy. Lakini mi shida yangu waga wasi wamesahau Kiswahili. Cause sikiza argument yangu ya kusahau Kiswa. Back in the days ukishia majuu, yeah? Na ukae 20 years, was there anywhere kusikia mtu akiongea Kiswahili before internet? Back in the days, like unge hepa America umeishi, siku hizi
Aungesikia. Buda.
umetoka 2015 kuna internet, alafu unajifanyisha umesahau Kiswa.
Buda, alafu hata si hivyo. Ukiongea nature, vile nature work, ukiongea lugha fulani more than 10, 15 years, hautawahi sahau.
Yeah. Yeah.
Mm.
Hautawahi sahau. Hata accent yako, accent ya bro haiwezi change, accent ya Chris haiwezi change, unaona?
Yeah.
Haiwezi change. Hata akibonga watoi wake vile wamezaliwa huko wanaongea hiyo kizungu, yes.
Yeah.
Lakini hiyo ukimsikia bado anabonga nao, anaongea nao hii kizungu yetu. Unaona, kwa sababu bado ni vile pronunciation ya words ni tofauti, but still ana communicate nao, wanasikia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unanipata? So hawa wa kwenda after 2 years accent imechange kwa sababu unajua nini?
Yeah.
Hawa wasee, kwa sababu hii kitu tu nimekuambia, wasee wanasahau tunaongea a very correct English.
Yeah. Yeah.
So story ya Kiswahili, maybe mtu alienda maybe iko 10 years, 9 years, hiyo ni sawa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo Kiswahili inaweza mpotelea. Lakini joka umeongea Kiswahili for more than 15 years, 16 years, ulienda huko States ka huko high school, alafu jifanye umesahau Kiswahili, hiyo nayo hiyo tu naturally unajifanya.
Yeah, yeah. 'Cause
Sasa hiyo ndio kitu ingine kwa nasema watu wapendi kushikilia ka.
culture. Okay, yeah.
Msomali mzee.
Yeah, najuaga atakuwa tu pale Minneapolis na yeah, hawa anaga nini, but nilikuwa nasema hiyo nini, cause sisi like naweza sema one of the reasons why iko nini iko alive na iko as imefika ile level imefika ni juu ya Kenyans in the diaspora, si ndio?
Yes.
Na sisi hatukuagi watu wa vilami vilami, suchapa tuna mostly madem.
Yes.
Kuna tu hiyo mentality ya mademu wa Kenya, tumezoea kuwa katia na kilami, akikama tabonga more English than whatever. So that one we take it for, but mostly tuna supportiwagwa na raya ziko on ground. Najua ni wasona truck drive wana, so ni wasona appreciate the Kenyan culture. Na even that's the reason why ina tuna concentrate more on Kenyan stuff, nikisema one day nataka kudu kitu ya African stuff,
Yes. Yes. Yes.
Mm.
na hiyo nitaidu on a different platform, 'cause iko nini ni Kenyan, nacheki na we support sana.
Yes. Yes. Yes.
So na understand hiyo level ya naweza sema wasoko majuu au identify na Kenya sana.
Yes.
That's why hata ikikam to story na accents, nimekuambia siwezi wa judge, cause wale nimeinteract nao, kuna raya nimubonga nazo, chikiraia nabonga na mi Kiswa kabisa, alafu ikisema pardon, anasema na hiyo accent, alafu anarudi back to mimi, alafu anabonga.
Yes.
Kuna matime nimecheka sana, kuna best yetu itwa Omwami. Time Omwami amenipiga na sister yake, ona nibongesha Sheng wakiwa kwa super. So wako kwa super hapo, tuko ile ni video, so Sheng, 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 alafu waki switch kubonga huko wanabonga nayo nini, alafu wanarudi back to Sheng, Sheng. So hiyo na understand hiyo, maybe tunaweza disagree na wewe.
Okay. Hiyo naweza disagree, but ni sawa.
Mi ile sielewi ni msee anasema amesahau
Kiswahili.
Hiyo.
language in 2020 era ya internet.
Hiyo ni kujifanya, hiyo ni kujifanya.
Sheng iko kila pahali.
Hiyo ni kujifanya.
Selective.
Mabeste wako wa Facebook, mabeste wako wa Instagram, mabeste wako wa
Hiyo ni kujifanya, hiyo ni kujifanya. But mushkuru pia, unajua Kiswahili as a language iko so much deep rooted. As much as wase wanaweza jiforget, Sheng Kiswahili iko heavy.
Yeah, yeah.
Yeah, iko heavy. Yani ni kitu moja tume naturally vile ni it's a good spoken language.
Yeah.
Alafu ina hiyo itogaje metamorphosize ama itoaje?
Yeah.
Yani inaongeza mawords zingine mpya nini. So unaona, so ni language itakapa for a very long time. So ni important wasee wasione haya, kwa sababu yani hii ni kitu unique to us.
Yeah.
Unaona, tusione haya of our language. This is just a spoken language.
Yeah, yeah.
Tusione haya. Unaona, Kiswahili ndio language na iko spoken sana hapa Afrika. Tusione haya about it.
Yeah.
Kizungu is not a measure of intelligence.
Yeah. Kitu watu wanafaa kujua.
Yeah, hiyo ni kitu watu wanafaa wajue. Unaona, wasee wengi sana hapa ni mabilionea. Kwa sababu yani ni mabilionea na yani utapata kama sisi buda, contract ya Orange tulisign kwa boardroom tukiongea Sheng.
Yeah, yeah.
Tulikuwa tunaongea Sheng tukisign hiyo contract buda. So yani
Na kitu unajua kuna hiyo disconnect pia inakuaga katikati ya the corporate world pia na sisi on the ground. Na kunga kuna time mtu ameniambia like ati iko nini nabongaga Sheng deep. Nikamwangalia alafu nikashindwa kureact. Alafu cause alafu ile attitude niliona iko nayo ni ile attitude ya akijua the same thing ile nilikuwa nasema. Like kuna raya nimebonga nazo, msee anabonga Sheng tu kabisa na msee anaendeshaga Benz. Msee anabonga Sheng anakuaga na Land Rover. Mwingine anabonga, so nashindwa huyu anachukua Sheng ni watu wamesota, so as long as hauongei kizungu
Si ndio kuisha?
alafu unajua huwezi mcorrect cause iko kwa system yake, but hajaitoka Kenya, so nashindwa like utasemaje hivyo?
Iko kwa system.
Unajua kuna kitu ishai kushikaga unashindwa like, alafu unamwachia tu kwa zile za okay.
Sasa ndio hizo sasa platform kama hizi ni za ku encourage wasee. Yani kizungu si a measure of intelligence.
Yeah.
Wewe jo unaweza ingia pale kwa boardroom na upresent kama kuna coding unafanya, unaweza ongea tu na Kiswahili. Na wase watakushikanisha tu, kwani hiyo coding ita go wrong nini?
Yeah, yeah.
Haiwezi go wrong to explain hii hivi ni hivi, syntax error ufanye nini nini.
Hii syntax error uletwa na
Uletwa na hii hivi hivi.
Juu hata storytelling yako zenye umekuwa ukitweet, ukiweka kwa mtandao, ni lugha tu ya mtaani.
Yes. Yes.
Yeah, yeah, yeah.
Naona vile zimetembea.
Na bora umecommunicate.
Yes, nimecommunicate yani
Yeah. Na zina go viral.
Yeah.
zina go viral. Ni yani tu kuencourage wasee jamaa. Reason pia ujase uonaga ni kama nyinyi bana, nyinyi mnaimba na Kiswahili, nyinyi hamjui Kizungu.
Yeah, yeah.
Hawa wasee wanasahau ile reason kubwa tuna use hii Kiswahili.
Yeah.
Kwanza ni kumaintain kwanza culture yetu, hiyo ndo number one. Number two, nataka my target audience wanielewe. Unaona, nataka wanielewe.
Yeah.
So but hiyo haimaanishi watu hawezi ongea Kizungu. Unaona, ni kama tu uende place kama ukitembea Europe.
Yeah, yeah, yeah.
Ukitembea Europe ndio uta understand kwa nini lazima Kiswahili come first alafu Kizungu second.
Yeah.
Kwa sababu Europe language yao ndio ina come first, ndio ingine ina come second.
Yeah, yeah.
So experience yangu the first time kwanza hizi manani Scandinavian countries ndio nili experience sana.
Yeah, yeah.
So tatumia example moja.
Kuna time nilikuwa Switzerland, kuna part wanaongea Kigermany na kuna part wanaongea Kifrench. So I think nilikuwa na show side ya Kifrench huko, ndio si pia kuna Wakenya wengi. So the first time nimeingia kwa hoteli, na hii kitu pia ilifanyika Germany, wapi, hizi places zote.
Mm. Mm.
Nimeingia kwa hoteli, nimerelax, nikiweka TV.
Yeah.
Mm.
Kuweka TV nikaona ile comedy ya Friends inaendelea. So TV haikuwa na sauti. Si nikaongeza sauti ile, ndio nisikie.
Oh, yeah, ukapata mpaka tu, ukapata.
Mm.
Yeah.
Na hii ni Friends ya US.
Mm.
Hawa wasee kuna difference ya kushow hiyo Friends na Kizungu na uweke hapo, nani, uweke hiyo itwagaje nani, subtitles.
Subtitles. Mm.
Kuna difference ya hiyo na kuweka wasee
Yeah, wabonge.
wabonge juu. Kwa sababu what happens the moment hawa wasee wanaongea na Kizungu, wase wa Switzerland wataanza kupick mawords, waanze kuongea pia na Kizungu mob. Ni kaa tu Kenya vile alikuwa na watch maoga, wase wanaanza kuongea Kioga. Ile kitu inafaa kuhappen, hizo mamovie za oga zinaletwa huku, wase wanaongea na Kiswahili juu. Unanipata? So you don't listen to the, you listen to the Kiswahili.
Yeah.
Mm.
So hata ukienda Germany, the same same thing.
Mm.
Ile kitu tu ungewatch na Kizungu ni CNN.
Yeah.
The rest mpaka juu nakumbuka buda Germany, sisahau Germany tuna watch, yani kwa TV nishaona Training Day. Nikasema, buda, buda hii movie hata naweza ona mara 1 million.
Mm.
Kuongeza sauti, Denzel anaongea Kigermany.
Yeah.
Denzel anaongea Kigermany. So hiyo inakupatia message moja, language yao first, ingine next.
Yeah, ingine.
So hapa pia inafaa kwa Kiswahili first, ingine next.
Mm.
Sasa ya mwisho kuemphasize story ya lugha ni hii.
Schweinsteiger.
Hawa wasee wote hizi macountries wanajua Kizungu, ni vile tu wameiweka nyuma.
Yeah.
Sasa nilikuwa natoka Germany narudi Kenya. So nilikuwa nimekaa kwa exit seat.
Mm.
Mupendaga hizo ma exit. Hata nikimwambiaga John patie ni exit. Nisipokaa huko kwa business class, muka kwa exit cause iko na
Sikia jo hizo.
Mm.
yeah,
Kukona?
Sipokaa huko kwa bisi.
lazima ningeirusha. So exit iko na space definitely.
Yeah.
Mm.
So before to take off, au majama wa ndege au manani au macabin crew,
Yeah.
Mm.
boy fulani akakuja. Hii ni Air Lufthansa, ndege ya Germany.
Yeah. Oh. Yeah.
Ilikuwa ndege ya Germany. Jamaa akakuja akaniambia, do you speak German? Ananiuliza hivyo. Ananiuliza na Kizungu, do you speak German?
Yeah.
Nikamwambia no. Akaniambia, now you have to move from this seat, you go back. But kulikuwa na space, kulikuwa na viti.
Yeah. Yeah.
You have to sit back because if anything happens, the captain will speak in German first.
Okay.
Mm.
Lazima niwaambie hizi vitu wa Kenya ndio mjue Kiswahili mbele, hizi zingine nyuma.
Mm.
Now si ikabidi niende, but akaniambia tukianza kucruise
Mm.
Mm.
utarudi.
Yeah.
So nikaenda nikakaa huko nyuma. So tuka take off, ndege cruising, akaniambia buda unaweza rudi.
Unaweza kama hapa.
So mi nikarudi, nikarelax, bado story haijaisha.
Mm.
Tukakuja tukienda kuland, akarudi akaniambia, you remember what I told you?
Mm.
Mm.
If anything happens, the pilot, the captain has to speak in German first.
Mm.
So na hii tunaenda kuland, kitu yote inaweza fanyika.
Yeah. Rudi kule.
Rudi kule. Karudi hapo, tukaland, tukachukua bag, tukatoka.
Mm.
Hiyo tu ni message tu ya kukushow. Hawa wasee wanajua Kizungu, Wagerman wanajua Kizungu, but lugha yao ndio imekuwa
Ya kwanza.
Yeah, number one, number one.
Mm.
lugha yao ndio number one.
Mm.
So hiyo kitu tukianza kuchange hiyo mentality pia hapa Kenya, Tutaenda fana everywhere wa Kenya, places zote tuko, lazima tuweke our language first.
First. Yeah.
Hata kwa hizo ma signs manini, ma signs waga ni Kiswa kwanza, hivyo ndio inafaa ikue.
Nafaa kwa Kiswa.
Hata machinku masigns zao hata hakuna Kizungu.
Yeah, inakuwaga tu ni hizo cheng cheng cheng, lazima mpaka utumie app.
Yeah, utumie hapo.
Mtu tumiaga app jo kujua, oh, hii imesema don't enter here.
Unaona kwa sababu njia rahisi ya kuchange mentality ya msee ni kumnyang'anya culture yake na language.
Yeah, na language.
Language kwanza waga ni noma, ukinyang'anya tu mtu language yake, kuisha.
'Cause imenikumbusha kitu fani. Mjunior alikam kuniambia, alikuwa naniringia, naambia like ati, "Do you know I'm the only one who can speak Swahili in school, like in my class?" So ati chuo ya mjunior imekuwa so bad that Fridays inakuwaga Swahili day.
Ni Swahili day.
Unaona vile sisi tulikuwa tunafosiwa kubonga Kilami, chuo yao wanafosiwa kubonga Kiswa.
Wow. Tulikuwa ni Kilami, ni opposite. Yes.
'Cause atoi sunachiki shida ya middle class ya Kenya, atoi hawabongagi Kiswa home, nacheki. So unajua at least huyu naweza sema pia huyu wangu ameangukia the fact that madhake achikio design ya huyo TZ Giriama hapo akiswa lazima tu, 'cause kuna time muchekaga 'cause wakiwa na nini, wakiwa na, kuna siku alikuwa na have discussion na grandmother yake, niko hapo iko mini bamba mbaya 'cause alikuwa na pimple.
Yes. Kiswa lazima itembee. Kiswa lazima itembee.
So grandmother yake anamuuliza ati, "Ah, nini mbaya na hicho kipele?" "Oh, yeah, kuna hiki so nasikia kamtoika kwa, "Ah, hiki kipele kita."
Kipele.
Niko like, hey, unajua ile Kiswa, hey, kakala nika sikia za huyu.
Deep. Futi 6.
Kiswahili futi 6.
Yeah. So imefika hiyo level saizi wasa wanaraise watoi na watoi zebonga Kiswa, and it's such an injustice to mtoi wako, 'cause
Yeah.
Yes.
siwezi kudanganya, mi mtoi wangu saizi ezibonga Kijaka na waga inaniudhi juu hakuna kitu naweza do. See, it's not a Luo household, so tunabonga two
Yeah.
Yes.
very different languages, so kumfundisha ile ni hard, but ni mdinai pia Kiswa, itakuwa ngumu.
Yes. Pia yes. Ah, hiyo noma, hiyo noma.
Nilikuwa nabonga na mode fulani wa Visa Oshwal na kuna Wahindi, all tribes za Kenya, but ni neighbor wangu.
Yeah.
So alikuwa niambia ye upenda kubonga Kisapere sana, hata kubongesha, ni Sunday school teacher, ye upenda pia kubongesha watoi Kisapere. Namuuliza, na hiyo chuo yenye unafundisha kukwa sina kwa strict sana? Akaniambia funny thing, akiangalia record zake, wale watu wanaweza bonga mother tongue Kiswa, Kizungu perform better than hao wenye wanabonga Kilami pekee.
Yes.
Yeah.
'Cause unajua kama you are trilingual, duolingual, ukiassociate kitu unaiapproach na
Yes.
Different angles.
perspective mbili. Yes, different angles, rather than unabonga tu moja, your way of thinking ni moja.
Yeah.
Yes.
True.
'Cause nimekuwa nikifikiria sana, sijui kaa wewe umekuwa ukifikiria the same. Mimi nimekuwa nikifikiria sana, hata sijui kama ulisikia majuzi nikienjoy mtoi, nikamwambia wewe nataka kukupeleka ocha nikuache
Yeah, Friday.
Yes.
for like one month, 'cause grandmother yake atambongesha Kilami for some time, alafu itabidi saa ni Kijaka, itabidi
Yeah.
Sasa, itembee sasa.
at some point ata add 1 plus 1, so atakuwa na ile basic.
Yes.
Na nafikiria sana like I need to do that hii August inakam, unajua hii kitu mtu shinda kipostpone na ipostpone, yeah, time inaenda tu.
Yeah, time inaenda tu.
So I think August nafaa tu kukachukua nikapeleka like pap, 'cause yeye atafurahia. Then by the time you go like, hey, asha akikaa hapo 3 weeks, ile Kijaka atatandika hapo, yani atakamkaa anaelewa a few words.
Ishaingia.
Au unajua that's all it takes.
Yeah, that's all.
Unamrusha hivyo, unamtoa,
Yeah. Yes.
Ata grab, yes.
anakamnai, alafu namrusha tena hivo.
Ata grab tu.
I think na need kufanya hivyo.
Ata grab, but yani all in all tuweke languages zetu mbele kwa sababu buda, Kenya tunaongea Kizungu fiti.
Yeah. Yeah.
Unaona kama ni communicate, yani tukienda ukiland Sweden unaweza communicate.
Yeah.
Ukiland London uko peke yako unaweza communicate. That's okay. But now Tunaijua. That's it. Sasa kutoka hapo everything else, machinku wameprosper kwa nini? They've made sure kizungu haijainfiltrate.
Yeah, 'cause kona chikinacheka ni by the day tunarekodi show ni a day after z ni a day after
Itakuwa Chinese day nini? Itakuwa Chinese day nini?
z ni a day after tulirecord the weekend update na Rapture. Na Rapture alikuwa na bonga juu.
Kwanza?
Si ati alikuwa ati na watch nini show ya Mchinku aki explain kupika ni scorpion.
Okay, because
Ah, Puff Adder.
Ilikuwa ni Pafada.
Pafada.
Alikuwa hii kitu nikifikiria naanza tu kucheka.
Na Cobra.
Ati Mchinku aligogesha pao iko chei chei chei.
Na ni tutorial.
Ni tutorial.
Ati hapo anasema ati anaangalia comments ana chei chei chong, ati hao wengine wanateta ni zizi hawafai kuifanya hivyo. So waga ameshikilia culture sana.
Wagameshila culture which imewa haijawa stop kukua waswa deadly kumake the best phones huku nje, haijawa stop kumake magari, haijawa stop kumake mandege,
Yeah. 'Cause hata imenileta ikanionyesha the fact tuko na that TZ side.
haijawa stop kumake the best roads.
Why do you think hiyo bongo industry ni bigger kushinda ya Kenya?